Na unajua usiseme kama vile ukai mtaani, eh? CCM oye. Yaani usiseme kama ukai wapi? Mtaani. Ni kweli umeme ni changamoto. Ni kweli wananchi wanakeleka na ukatikaji wa umeme. Ni kweli shughuli za kiuchumi zina asili wa Tanzania kutokana na uhaba wa umeme. Na ni kweli ya kwamba hatujapata ushindi wa 100% ya kuleta umeme. Wala hili sio swala la kumung'unya maneno ili uonekane unatetea tu. Kwa sababu wakati mwingine wakati unatetea pia utetee huku yako nakwambia hicho unachosema ni kweli, si ndio? Na mimi nilisema siku ile mimi ni msema ukweli tu. Na mwenyekiti wetu wa chama hajatuambia tuwe wanafiki. Na ndio maana ukizisoma zile 4R zake utapata nafasi ya kuona aha, kumbe kuna kushirikishana na kukajenga pamoja. Hata hatua gani imechukuliwa? Mheshimiwa mwenyekiti wetu amesema, na juzi alikuwa anaongea na wafanyabiashara. Na jambo hili haliwezi kuisha kwa siku moja. Wewe mwenyewe Marwa, ulipokuwa na familia yako, ulipokuwa peke yako, ulikuwa unaishi kwenye chumba kimoja. Matumizi yako ya umeme inawezekana ilikuwa ni uniti 2. Shemeji yangu sina uhakika kama yuko hapa bada, lakini matumizi yake nayo ukiyachanganya ataenda kwenye uniti 4. Ukipata na mtoto inaongezeka inafika kwenye 6. Maana sisi kadiri ya idadi yetu inapoongezeka na mahitaji pia yanafanya nini? Na ndio maana tunaposema tutoe mawazo yetu kwenye dira ya kutupeleka tena miaka mingine 25 50 ijayo, tuweze kuproject pia na ongezeko letu. Nyote hapa mnafahamu tumekuwa pamoja wakati nikiwa mkuu wa mkoa. Temeke ni moja ya wilaya inaongoza kwa kupata watoto. Ukienda pale Zaki pale utaona idadi. Na Dar es Salaam hii inacheza kwenye namba ya 100,000, laki tu, laki mbili, laki moja, laki tu, laki mbili. Kwa unakuta kama tuliwaza watu 20,000 wakifika 30,000 tayari changamoto kwa nayo. Lakini swala ambalo ni la muhimu sana ambalo leo chama kinataka kipeleke salamu kwa TANESCO. Je, maumivu na mzigo na uchungu na shauku anayoibeba Dr. Samia kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakuwa historia, ndio hayo hayo na watendaji wa TANESCO mmebeba, au mnamwacha mwenyekiti wetu wa chama anabeba peke yake? Kwa sababu ukiona rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki. Swali letu kama chama tunawauliza watendaji wa TANESCO, kweli mnapokaa mlipo, kelele na haya maumivu na kilio na sauti ya Watanzania juu ya umeme, nyinyi mnajisikia fahari? Na kama mnajisikia fahari, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Dr. Samia? Kwa maana wakitazama kwenye upande wa utoaji wa hiyo huduma, nyinyi mnafaa au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue? Huku sio kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Ziko sababu zinajulikana, lakini ziko sababu zingine za uzembe tu. Za uzembe tu. Unapomuona mtendaji anatoa maelezo yale maji mvua zinazonyesha zote zile hazipiti huku, amekaa ofisini, katuonyeshe kule site, wananchi waone unachokisema ndicho chenyewe. Unapokaa ofisini na kutoa maelezo ofisini, hauko site, unatengeneza picha na mtazamo tofauti. Kwa kweli, pamoja na jitihada ambazo mwenyekiti wetu anazichukua, pamoja na maelekezo mazito anayofanya na maamuzi magumu ya kuvunja mpaka bodi, chama kingetaka kuwauliza TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia?
Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo.